Huku familia ya Odinga ikifanya ibada ya ukumbusho wa miaka 30 tangu hayati mzee Jaramogi Oginga Odinga kufariki, Wakenya huadhimisha kumbukumbu hiyo kwa kuangazia umahiri wa kisiasa wa Jaramogi.
Namna hata hivyo, kwa wale waliotangamana naye kwa karibu, hayati Jaramogi alikuwa mcheshi na aliyependa kuwahusisha vijana kwenye mazungumzo ya umuhimu wa kupigania uhuru na harakati za kulikomboa taifa kutoka kwa minyororo ya ukoloni.
Naam, Laura Otieno alikutana na aliyekuwa mlinzi wa kibinafsi wa Jaramogi anayechora taswira ya mzee ambaye miradi ya maendeleo aliyoanzisha bado inawafaidi Wakenya miongo 3 baada ya kifo chake.
Katika kijiji cha Kano, eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, tunakutana na mzee Odungi Randa. Kuta za nyumba zake zimesheheni picha za kila aina zenye kumbukumbu ya ujana wake. Odungi alikuwa mlinzi wa kibinafsi wa hayati mzee Jaramogi Oginga Odinga kwa zaidi ya miaka 30. Licha ya umri kumlemea, kumbukumbu za Odungi kuhusu alivyojipata chini ya uelekezi wa hayati Jaramogi bado ni bayana.
Nilikuwa natoka kwa hospitali Malanga dispensary, ndio wakutana na yeye, kama yeye alikuwa na watu na gathering kwa Kodiaga area, ndio wakuja karibu na yeye, ndio kauliza mimi, we mtoto unasoma wapi? Namwambia mimi nasoma hapa Maliera. Kamwambia mimi ukifunga skuli kuja kutafuta mimi kwa ofisi yangu.
Odungi alichaguliwa kuwa mlinzi wa mzee Jaramogi mwaka 1958. Anasimulia jinsi mzee Jaramogi alikuwa na mazoea ya kutangamana na watoto aliposimulia manufaa ya kupigania uhuru.
I remember meeting Jaramogi for the first time in 1957 when I was in standard 4, and we were being taught carpentry in a workshop, and the man just came to Ndiru school telling us that me and your parents, we are engaged in trying to free this country from colonial rule. As kids, we were very excited.
Hospitali hii ya Jaramogi Oginga Odinga ikishamiri kumbukizi juhudi za mzee huyo kupigania maendeleo. Hospitali hii ilijengwa na muungano wa Urusi kufuatia mazungumzo na hayati Jaramogi. Wakazi wengi wa ukanda wa Magharibi bado wakilitambua hospitali hii kama hospitali ya Urusi au Russia. Hata hivyo, tofauti za kisiasa baina ya mzee Jaramogi na rais mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta zilisheheni wakati wa kufunguliwa rasmi kwa hospitali hiyo mwaka 1969, ambapo watu 11 waliuawa kwa kupigwa risasi na walinzi wa hayati Rais Jomo Kenyatta, huku mamia zaidi wakijeruhiwa. Tukio hilo likiaminiwa kusababisha lindi la mpasuko kati ya serikali na eneo la Nyanza.
I think it radicalized people's minds because it was a barbaric act. Even if Jaramogi disagreed with Kenyatta very openly and without any conflict, he didn't incite the crowd at all. But it was very difficult for Kenyatta to justify himself. In fact, I think, if anything, I think he regretted it.
Hata hivyo, hospitali hii bado imesalia kumbukumbu haswa kwa vijana kuhusu juhudi za mzee Jaramogi Oginga Odinga, ikiwa ndio hospitali kubwa zaidi ya rufaa katika ukanda wa Magharibi.
He went ahead and actually donated the space for the hospital. So probably we need to put up a statue of the legend Jaramogi Oginga Odinga in this space.
Jaramogi alikuwa mtu hodari sana kupigia siasa ya kurelease Kenyatta. Kwa maana Jaramogi alikuwa na ubongo mzuri sana. Hata Raila iko na ubongo yake ni sawa ile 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 Jaramogi. Hii naona Raila naona faa kama Jaramogi alikuwa naona faa.
Huku familia ya mzee Jaramogi Oginga Odinga ikipanga makumbusho ya kifo chake, wito umetolewa kwa viongozi mbalimbali kupunguza uhasama wa kisiasa ili kufaidi miradi ya maendeleo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.